Bwana, uhali gani na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV popote pale ambapo unaendelea kutufuatilia, niseme shukrani na asante za nguvu ziende kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe YouTube channel yetu na kama bado kabisa huja subscribe alafu ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea kunako YouTube channel yetu, usisahau kusubscribe ili kuendelea kupata mfululizo wa habari zote ama video zote. Kwa ujumla ni matukio yote ambayo yanakuwa yanatokea kila siku ulimwenguni na hasa hasa ni matukio ya kimichezo. Bila niseme asante wewe ambaye tayari umekongua vocha yako na unaendelea kutazama video hii ambayo tumeposti kunako YouTube channel ya Nyundo TV. Na kama utakuwa umesahau, mimi nikukumbushe tu ya kwamba moja ya tukio ambalo linakwenda kutokea siku mbili zijazo ni tukio la Yanga Day ama tukio la wananchi. Na katika kuelekea tukio hilo, wananchi wanafanya mambo mengi muhimu kwenye moja na mbili ya kuweza kushinikiza washabiki wao waweze kujumuika kwa wingi pale kwenye dimba la Benjamin Mkapa kwa ajili ya kuweza kushuhudia siku hiyo adhimu kabisa, siku ambayo inatokea ama inafanywa mara moja tu kwa mwaka. Mara nyingi inakuwa kabla ya msimu kuanza, msimu wa mchezo, tukio hilo linakuwa linafanyika. Na siku ya leo bwana, wananchi wamekita kambi hapa maeneo ya Manzese, kunako viwanja vya Bakhresa. Hao ni wananchi ama washabiki na wanachama sambamba na wapenzi wa klabu ya Yanga ambao wapo hapa maeneo ya Manzese kwenye moja na mbili ya kuweza kushinikiza kuelekea siku yao, siku ya wananchi ama Yanga Day. Hilo ni jukwaa ambalo limeandaliwa hapa hapa maeneo ya Manzese kwa ajili ya kuweza kufanya ama kwa ajili ya kuweza kama ni kuwashawishi washabiki wa klabu ya Yanga. Kubwa zaidi hilo jukwaa ni kwa ajili ya baadhi ya performance ambazo zitakuwa zinafanyika hapa maeneo ya Manzese. Tayari imeshatangazwa baadhi ya wasanii watakuwa wanatoa show ama wanatoa burudani hapa kwenye viwanja hivi vya Bakhresa ambavyo vinapatikana maeneo ya Manzese. Mmoja kati ya wasanii hao ni pamoja na Madi Schneider. Huyu ni rais wa Manzese. Ukizungumzia Manzese bila kumtaja Madi Ali ama Schneider utakuwa hujatenda haki. Huyu ni mmoja ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana katika mziki au ama katika industry ya mziki kwa ujumla. Yeye atakuwepo hapa maeneo ya Manzese kwa ajili ya kuweza kutoa show adhimu kabisa siku hii ambayo wananchi wameamua kuweka kambi hapa maeneo ya Manzese. Huyu ni shabiki wa klabu ya Yanga, shabiki mashuhuri kabisa Kigelegele, akiwepo ni miongoni mwa watu ambao wapo hapa maeneo ya Manzese kwenye moja na mbili hapa wanajaribu kucheza baadhi ya mziki ambao unapigwa hapo. Mimi kidogo nimejaribu kuweka pause kwa ajili ya kuweza kukutangazia kile kitu ambacho kinajiri muda huu. Au wengine ni baadhi ya washabiki wa klabu Yanga wakiwa wanacheza mpira kwenye moja na mbili ya kuweza kushuhudia tukio adhimu kabisa ambalo limeandaliwa na uongozi wa klabu ya Yanga. Na kwa ujumla tayari imeshatangazwa viongozi wote wa klabu ya Yanga watakuwepo hapa, akiwepo wa kwanza afisa habari wa klabu ya Yanga, anamzungumzia Ali Shaban Kamwe, msemaji huyu wa klabu ya Yanga naye atakuwepo hapa muda mchache kuanzia sasa. Ali Kamwe atawasili kunako viwanja hivi na zoezi zima la kuweza kuuza jezi kwa ajili ya siku hiyo ya mwananchi. Tafahamu ya kwamba tayari wameshatangaza. Kwa yote ambaye anakwenda kwenye siku hiyo ya mwananchi itakuwa ni bora zaidi kwenda akiwa amevaa uzi wake. Uzi ni mitatu, kuna uzi mweusi, uzi wa kijani na uzi wa blue na uzi wa njano kumradhi. Ila kama wewe utakuwa umekosa kabisa pesa kuweza kununua jezi mpya, basi usisahau kuvaa hata jezi zako za msimu uliopita. Kubwa tu uwe kwenye rangi za msingi za klabu ya Yanga ambayo tunafahamu ni njano, kijani, japo kwa hivi karibuni wamejaribu kuongeza na rangi ya blue kwa mbali na nyeusi. Hizo ndo rangi ambazo mahususi kabisa huwa zinatumika kwenye jezi za Yanga. Hapa ni Manzese na hilo ni tukio ambalo limeandaliwa na klabu ya Yanga kwa ajili ya kuja kutoa hamasa kwa wanachama, wapenzi na washabiki wa klabu ya Yanga kuelekea siku hiyo, siku ya wananchi, siku ambayo ni tarehe 22 mwezi huu, mwezi wa saba, siku pale ambayo itafanyika pale maeneo ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Huyo ni Kigelegele akiwa ni miongoni mwa watu makususi kabisa waliofika hapa kwa ajili ya kuweza kushuhudia tukio hilo. Na huyo ni mwanadada amejaribu kumuomba picha Kigelegele. Kama unafahamu, hii ni sehemu ambayo mara nyingi watu ambao wanajuana na wasiojuana wanakuwa wanakutana. Kwa hiyo huenda akawa huyu msichana ama huyu dada ndo mara yake ya kwanza kuweza kukutana na Kigelegele, akamwambia bwana Kigelegele tupige picha. Lakini kwenye moja na mbili ya kuonesha tu amani, kama unafahamu mpira unaunganisha watu karibu, mpira unaleta urafiki, mpira sio uadui, mpira ni ujamaa, ndio kitu ambacho tunacho. Wakati Yanga ina hamasa hamasa kuelekea siku ya wananchi, tunafahamu ya kwamba Simba wao siku ya wananchi ni tarehe 6 mapema kabisa mwezi ujao, mwezi wa 8. Lakini kipindi hiki ambacho Yanga wapo wamejikita kambi hapa maeneo Manzese, Simba wapo kule mkoani Kilimanjaro na muda huu na hisi watakuwa wanakaribia kwenye kilele cha mlima Kilimanjaro kwenye moja na mbili ya kuweza kwenda kuzindua jezi. Moja ya tukio kubwa ambalo linasubiriwa kwa hamu kubwa kwa wapenzi, wanachama sambamba na washabiki wa klabu ya Simba kuweza kuona jezi zao mpya zipoje. Tayari washabiki wa klabu ya Yanga wao tayari wameshajua jezi zao zipoje, lakini hapa sasa ni wa klabu ya Simba na wenyewe wanasubiri kufahamu vipi ambavyo jezi zao itakwenda kuonesha. Mimi nikwambie tu mfuatiliaji wa YouTube channel ambaye hupo majumbani, tukio ambalo linakuja kufanyika hapa ni tukio kubwa kweli kweli. Kuna list la wasanii wengi ambao wameandaliwa tayari kwa ajili ya kuweza kutoa show hapa maeneo ya Manzese. Wananchi ni wengi na bado wanaendelea kumiminika. Kwa wewe ambaye hupo majumbani, hupo nyumbani, hujatokea maeneo ya Manzese, nikwambie tu kwa ajili ya kuweza kutazama matukio yote ambayo yatakuwa yanajiri hapa maeneo ya Manzese, endelea kusalia kunako YouTube channel ya Nyundo TV. Hii ni video ya kwanza tukiwa na kuonesha kabla ya show haijaanza, na hivi karibuni nitaweza kukuwekea video ya pili ikiwa inaonesha jinsi show ilivyoanza, na hilo ni baadhi ya tenti ama maeneo ambayo watu mahususi ama waalikwa pamoja na baadhi ya viongozi wa klabu ya Yanga watakuja kukaa. Bwana, hii ni Nyundo TV. Nikushukuru wewe ambaye umetazama video hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hebu tuambie kuna kwa comment yako hapo kipi ambacho umekiona. Thanks for watching.